Mama wawili, mambo vipi?
Safi, mambo.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Tarehe 8 hapo na watani, unaiongeleaje hiyo mechi kwanza?
Mechi itakuwa ngumu, mechi sio rahisi, lakini tutapambana, tutapata matokeo.
Unaamini kabisa kwa hii Simba ambayo inajengwa inaweza kachukua alama 3 kwa Yanga
Ya, naamini kwa sababu wewe uliona dabi ya kwanza. Uliona dabi ya kwanza. Yaani kosa yule Kayoko yule, jambo lingekuwa jambo watu wazima wametepeta pale kati wanafungua kamba za viatu wamechoka kwa mbio walizopelekwa.
kwa msaada wa refa?
Kwa msaada wa refa Kayoko.
Kwa hiyo safari bila msaada wa refa Yanga achomoke.
Achomoki kama mambo yataenda sawa, kila kitu kiko sawa, kila mtu akavua vitu vyake akaweka nje ya uwanja tukacheza mpira, anaweza asichomoke.
Wanapita mlango sio, mnasema
Inahusu nini? Unajiamini. Wewe kama mwamba katiza hapo. Wewe mambo hayajui.
mnategatega vitu,
Whatever it is, na yeye pia anatega. Asingetega kama angekuwa atega asingefika kule kucheza finali. Ana jeuri hiyo. Katega mpaka kafika kule msimu ule.
ujanja ujanja.
Ujanja ujanja mwingi ndio maana wanatoka mapema kimataifa. Kule hakutaki mbambamba. Kule vinataka vitu vimenyoka, kuna wenyewe hapo wanataka vitu vimenyoka.
Kule kuna wenyewe
Tunapita geti hilo hilo na tunatusua.
wao kutafuta pointi moja.
Pakistani wanakula viti hapa, watu wanakwenda kula, watu wanatulia. Kama kijatokea kitu na watu wanatia moko wanasonga mbele.
Bwana, Yanga ya Chama na Aziz Ki unataka kuniambia tarehe 8 hawana nafasi?
Usinitajie Chama mimi saizi. Chama usinitajie.
Chama basi Aziz Ki Musonda.
Na Musonda pia jambo ana. Afadhali hata shemeji wa zamani, shemeji wa sasa. Aziz Ki. Lakini Chama kwa kule
Kwa hiyo kwa unavyoitazama kabisa hakuna mtu akukusumbueni tarehe 8.
bwana hakuna. Kidogo yule babu yao Pacome. Maana yule naye ndanda Kosovo hatari. Kidogo Pacome namuona kidogo anachachawiza. Nzengeli. Mchezaji Yanga Nzengeli tu.
Au kwa sababu kuna tetesi anakuja unyamani ndio maana unamsifia Nzengeli.
Ndio nani? Hatutaki watu wa Yanga bwana. Hatutaki watu wa Yanga kuja huku. Yanga wenyewe watoto wenyewe wanatumika wote. Toke kule uje huku. Utasikia kila aya goli.
Wanawavunja miguu.
Kwanza wanatoa goli. Wanakuwa kama mashoga zao. Hatutaki mambo ya kuja kucheza watu wa Yanga huku. Sisi hatutaki kabisa yani. Wachezaji Yanga tunao uwezo sana kuwachukua lakini hatutaki.
Lakini mbona wanasema hata kwenye tano zile kuna watu walikuwa mamluki.
Wengi tu. Mamluki wengi walikuwa. Ndio maana tumekufa tano basi. Ndio Simba kufungwa tano.
Safari mamluki hamna.
Hamna. Hamna mamluki. Bado hawajawa wenyeji. Yaani akasema bado hawajawa wenyeji. Maana usimchukulie mtu zamana, bado hawajawa wenyeji. Na wenyeji pia akili imekaa sawa.
Wanasema na Ndogi wamekupigeni mara 4.
Sawa tukatai wametufunga mara 4. Lakini sasa wasije kwa mazoea. Huu mpira wasije kwa mazoea. Kuja kwenye mazoea wanaweza kwa lao na viatu, wakatafutana wakafukuzana.
Kumbukumbu zinasema Kibdi Ramadhani ndio waga mechi zake kama hizi.
Rastaman wanamjua. Najua atachezea sana rafu. Najua sasa hivi yuko kwenye chungu anatokota.
Kwa hiyo uhakika.
Uhakika. Uhakika Kibudi. Wakifanya wakikaa ibaya na waweka. Hana baya.
Elie Mpanzu hapo
Haya ya Mpanzu kama kawaida.
hatari.
Atatupa penalti. Watatupa penalti tu Yanga. Kwa michezo yao kijinga jinga yule boka mwenye mguu kama mswaki yule.
Mmezoea.
Ai, watatupa penalti. Mguu mrefu ule akiunyosha hivyo watu imeweka pale.
Wamesema kama Mwenda kamshindwa Kaseke atamweza Mpanzu.
Mwenda naye akatulie kwanza, atuache kidogo. Mwache akafanye maajabu yake huko huko huko, atusubiri. Asicheze rafu, tutaki mambo ya rafu sijui nini, kusukumizana. Namuonya Mudathiri ya haya. Mambo yake ya kucheza cheza rafu anakula ataweza kala umeme akawakosti wenzie. Huyo Mpanzu sio mtu mzuri huyo.
Mnawatisha.
Sasa tunawatisha, wanacheza sana rafu. Na yule mwenye kichwa kama mzinga wa nyuki yule. Yule sijui ndo Aucho sijui. Salala.
Wameisha.
Ndio nakwambia hivyo, yani wasije kwa mazoea. Mchezaji wa Yanga anacheza rafu bwana za kijinga jinga tu, afu refa ndio hivyo.
Chamaloni huko na Kamala atiati kuikosa dabi. Hii inaweza ikawa kweli na athari.
Hamna hata hati. Hamna hata hati. Wachezaji wetu wa kambini na wako vizuri.
Kwa mashabiki wa Simba wawe na amani.
Wawe na amani na wasiwe na wasiwasi. Na isitoshe hata kama anakosekana yeye. Tumemwona nani yule?
Ali Salimu.
Ali Salim, eh? Umemwona Ali Salim, eh? Mchanganyiko Zanzibar na Tanga.
Hapa nyuma kuna kamanda
Hapa nyuma kuna kamanda, alafu na mtoto yule acheki wala nini? Mimi namuita nani yule? Yule namba 14 yule.
Abdulrazak Hamza.
Abdulrazak Hamza, kama hutaki vile anautupa pale anawaleta hapa.
Tarehe 8 yuko anamkaba Dube, kumbuka.
Dube atakuja kujiangusha tu pale. Dube ndo nani bwana? Dube ndo nani?
Hana nafasi ya kufurukuta.
Hana lolote.
Bwana, unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea kwenye hiyo game?
Twendeni uwanjani, twendeni tukashangilie timu yetu, twendeni kwa kujiamini. Huu mpira sio kila siku Yanga tu anashinda, Yanga anashinda.
Yanga anashinda wanaogopa, Yanga anashinda wanaogopa. Twendeni tukapambane, tu wachezaji wa 12 tukaishangilie timu yetu. Mwenyezi Mungu atatusaidia na kwa baraka ya saumu.
Mkipoteza hii ubingwa bye bye.
Haiwezekani, sio kweli.
Kivipi?
Sio kweli. Mechi 10 bado sijui 9 huko bado mimi bingwa bye bye hiyo vipi?
Sasa anakuwa anaongoza kwa pointi 4.
Kwa hiyo 4 mimi nina kiporo changu kile.
Ndio ukishinda zinabaki 4.
Nikikitusua, nashinda natoboa.
Ndio zinabaki 4.
Ndio zikibaki 4 natoboa, na yeye pia toboi zote.
Hapo yeye anasema apoteze.
Kama nani? Mbona kapoteza na mtoto mdogo tu Chamazi hapo kala tatu kama uwanja.
Kakimbia.
Ndo kama uwanja kakimbia na dharau tele.
Mbona na nyinyi mnataka kumkimbia KMC?
Asubutu sisi hatutoki, atatoka yeye, hatuna jeuriwa sasa hivi. Sisi hatumuogopi yoyote na hatucheki na wowote.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela, unatokaje unamkimbia yule na nini?
Bwana tukutane
Ha?
jino kwa jino.
Jino kwa jino, ngadu kwa ngadu. Hao washabiki tu maandazi huko wanaongea ongea, tutoke KMC wakimwona Yanga kaja pale, Yanga na uchawi. Ana uchawi angepita kimataifa huko. Saizi angekuwa mbali anashiriki na wenzake.
Pointi 1.
Katoka kwenye hela.
Haja kucheza mchangani.
Kaja NBC huko ya kutoa hela, anatoa zaidi ya mamilioni 100 na kitu kwenye milioni 80.
Kupambania ubingwa.
Kupambania ubingwa, alafu anakwenda anatoka mara moja faster tu, kuna hatia saa timu. Yule ALLY KAMWE namsikilizaga mimi anachosema, hii taifa la ibika. Sasa yeye na sisi nani kaliaibisha taifa?
Wao.
Aya, unabwata mpe majibu.
Bwana tukutane tarehe 9.
Kwa makini.